Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo ya April 18 mwaka 2022. Na bila kupoteza wakati tuanze udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania duniani, watu takriban milioni 200 kuiona katika utamu wake ni kupitia Royal Tour itakayoonyeshwa Apple Plus, Amazon Prime, kuvutia watalii, wawekezaji na kutengeneza ajira. Habari ni katika ukurasa wa pili. Watumishi waliotajwa na CAG kukiona, habari katika ukurasa wa 7. Viongozi wa dini wahimiza uadilifu, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Samia ataka Pasaka ya amani upendo, habari ni katika ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili Jumatatu ya leo ni Dr. Mwinyi ataka mafunzo maana ya Korana, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika CAG aonya kupotea ekolojia Ngorongoro Saadani, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kuzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni maaskofu wataka haki katika taifa. Ni kwenye ujumbe wa sikukuu ya Pasaka, waonya ubinafsi, rushwa, dhuluma. Wananchi watakiwa kuienzi amani iliyopo kwa kuchukia ukandamizaji. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika raia wa Kongo bingwa mashindano ya Quran, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika jiji kumfidia muuza ndizi, habari ni katika ukurasa wa 5. Simulizi ya madhira kwa watoto Geita, habari ni katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Dr. Shaw atoa msimamo mgogoro wa Konde, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi pia limeandika mashirika 13 yatafuna kodi za wafanyakazi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yafafanua madai Nigeria zanzibar, habari ni katika ukurasa wa 2. Utoaji misaada kwa wafungwa sasa rais, habari ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatatu ya leo. Habari iliyopewa kipaumbele ni ibada ya Pasaka, maaskofu wanena wakemea ubadhirifu serikalini, vibanda umiza, wataka maombi kwa Ukraine. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika CAG Kichere akosoa kukosekana kwa kanuni ulipaji wa FAO WCF. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Vifo vya wanyamapori barabarani vyashtua, habari ni katika ukurasa wa 7. Askofu Dr. Shaw afunguka kuhusu mgogoro KKKT Diocese ya Konde, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Nabi aiacha Simba akili kwa Namungo, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pamoja na gazeti Nipashe mikononi mwangu ninalo gazeti Raia Mwema Jumatatu ya leo. Habari iliyopewa kipaumbele ni CCM Kitanzini yafunguliwa kesi 108 kortini, yadaiwa mabilioni, kampuni zake zashindwa kutoa gawio shilingi milioni 500. Chadema yalemewa na madeni yatembeza bakuli, habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika wanafunzi familia moja wafia kisimani wakichota maji, habari ni katika ukurasa wa 16. Kifo cha paroko chaibua utata, mwili wakutwa kwenye tangi la maji, vilio simanzi vya tawala Ijumaa Kuu, polisi kanda maalum yafunguka, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika meya aliyeng'olewa ang'oa miundombinu, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Raia Mwema Jumatatu ya leo limeandika ACT Wazalendo yaihadharisha serikali, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Raia Mwema. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tupo pamoja na Rais Samia. Ni kauli ya viongozi wa dini waliotoa wakati wa ibada ya Pasaka kumuunga mkono, Waeleza kufurahishwa na juhudi zake katika kuongoza nchi kuimarisha uhusiano. Wasema miradi inayoendelezwa kila kona nchini ni kielelezo cha maendeleo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Dr. Mwinyi ataka mashindano ya Koran yazalishe vijana waadilifu. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Samia ateta na naibu katibu mkuu UN. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mawaziri wajipanga kwa matokeo makubwa ya filamu ya Royal Tour. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Abdullah agiza majengo yajengwe kwa viwango. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti Uhuru ni Mama Salma ataka tunu za muungano zilindwe. Habari ni katika ukurasa wa 5. RC Mwanza ambana mkurugenzi wa jiji. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mikononi mwangu ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, elimu ya dini ilenga kubadilisha vijana, asisitiza wenye uwezo kusaidia masikini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hemedi ahimiza miradi ikamilike kwa wakati. Askofu Shaw aitaka jamii kuacha muhali. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Zanzibar Leo likiandika fanyeni kazi kwa uzalendo, uadilifu Masudi. Lakini pia gazeti hili limeandika wanahanga wa chombo cha Shenzhou namba 13 warudi salama duniani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbunge Gando awataka vijana kuipenda Korani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni uzinduzi wa Royal Tour waisimamisha dunia leo, umaarufu wa vivutio Tanzania waongezeka maradufu, mataifa mbalimbali yapanga foleni kusubiri uzinduzi kufanyika katika mataifa yao. Ratiba inaonyesha baada ya jiji la New York inafuata Los Angeles, Dar es Salaam, Zanzibar, halafu mataifa mengine. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Tanzania ina maeneo 52 yanayoweza kutoa joto ardhi hadi kufikia mwaka 2025 itazalisha megawati 200 zinazotokana na nishati hiyo. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika 6 waliwa na mamba wakati wanachota maji Kibaha. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Waziri Mabula aonya wanaotumia hisani ya rais kuvamia maeneo ya hifadhi, huku gazeti hili likiandika Orlando Pirates yaogopa Morrison na Sackho. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele, sisi ndiyo sisi, Simba ya kaa furaha tupu, Kapombe aizamisha Orlando, Mo Dewji aibipu Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na matokeo Simba 1 Orlando Pirates 0, lakini pia zipo takwimu za mchezo huo. Mchezo unaofuata ni April 24 Orlando Pirates watakapokuwa wenyeji wa Simba huko nchini Afrika ya Kusini. Lakini pia gazeti hili limeandika dili la Bigirimana, Waarabu watie mkono, Nabi ashtukia jambo, alipanga upya jeshi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hat-trick yampa mkwanja mnene CR7. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara leo Jumatatu ni Prisons versus Coastal Union, mchezo unapigwa Sokoine Mbeya saa 10 kamili za jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Champion Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, kweli hatoki mtu kwa Mkapa, Wasauzi Chali, Simba ya karibia nusu fainali CAF. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Champion limeandika imeisha hiyo, Mo Dewji aweka bilioni Orlando ang'oke. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiungo Mrundi na kuja Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika kisa Simba Ucho Fei Toto wapewa kocha maalum Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi aitumia Namungo kuimaliza Simba Sports Club.
Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Asante kwa kutuchagua. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya.